Ah, kama kitu changu yani. Mtoto ni mkali kinoma.
Siri ya ndoa.
We kaka, kaka MJ. We kaka we. Kaka MJ.
Kumekucha sasa, kumekucha. Huu mji hauishi makelele, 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 makelele.
Ila kicheko chako kimenichoma ndani, wivu unachoma.
Wewe mbona mashavu yamekuvimba hivyo Tanzania mimba ya panya? Toto na makasiriko wewe. Shida nini?
Kwa hiyo unaona ulichokifanya ni sahihi, si ndio? Hmm? Alafu unavyouliza simple tu kana kwamba hujui kilichotokea. Hivi kaka MJ, nikuulize kitu. Kilichokutoa hapa, sijui hata ulikuwa wapi. Umemwambia nini Gilbert? Eh? Umemwambia nini? Na chanzo, yani kisa cha kumwambia unataka nini? Yaani hivi unajua umenikera sana kaka. Yaani wewe ni mnafiki. Unadai kwamba wewe ni kaka yangu. Unajali furaha yangu. Alafu unaenda kumwambia nini? Unaenda kumwambia nini? Kulikuwa kuna sababu gani ya kumwambia yote hayo? Sina kuuliza.
Yaani unajua mdogo wangu, nilikuwa najua labda unaongea kitu cha maana, eh? Labda mdogo wangu umeokota hata hela huko au umepata kazi huko. Kumbe ni ujinga tu ndio umeniletea hapa. Sasa iko hivi, nimefanya makusudi kumwambia ili ukae naye mbali. Si tumeelewana? Na kitu usichokijua, nimempiga mabiti sana. Si tumeelewana? Yaani wewe kukupenda sahau. Yaani wewe tutakaa wote hapa nyumbani na yaani wewe tutakaa wote nyumbani hapa tutabanana hapa hapa. Akitokea mwanaume mwingine sawa, ila sio yule. Damu hazijaendana. Si tumeelewana? Na kitu kingine sasa usichokijua. Yaani nimemwambia hata pale kwenye genge langu nisimuone hata akipita barabarani. Tamkodia wauni. Si umenijua, sijui umenisikia vizuri.
Leo ndo nimekujua wewe ni mtu aina gani. Una wivu pia. Kwa sababu we miaka yote huko hapo umekaa mwenyewe mwenyewe. Unataka na mimi niwe hivyo mwenyewe mwenyewe? Hmm? Au ndugu yangu wewe utakuwa na matatizo, si ndio? Yawezekana kakangu wewe ni Anisi na hujawahi kupenda. Ndio maana hata uelewi nini namaanisha. Umekazana kuniharibia sehemu mimi mdogo wako nilipopenda. Afu unaniambia tu makusudi, makusudi nini? Kwani yaani wewe kunilea tokea nikiwa mdogo mpaka leo niko hapa, ndio chanzo cha kunipangia kila kitu kwenye maisha yangu? Ha? Wewe wazazi wangekulea hivyo, ungekuwa hapa? Kaa mbali. Kaa mbali na mwanaume wangu. Tafuta mwanamke wako na utajua uchungu wa kumpenda mtu. Yaani utakuwa na matatizo. Na ninavyohisi utakuwa Anisi kabisa.
Nini wewe?
Nilikuwa na ndoto ya kumiliki moyo wako, lakini ulipoingia.
Oh. Naona sasa kakaangu mimi amekuwa kidume mpaka anampiga na mdogo wake. Umenipiga mimi? Utalijutia. Ulichokifanya utakijutia. Hem, nipishe mimi.
Mimi Anisi?
Aise? Halo, na nakwambiaje humo ndani? Ni hivi, mwendo ni ule ule. Simuhitaji huyo kijana. Full stop. Wewe si ni mwanamke, mimi ni mwanaume. Tutaoneshana umwamba, tutaoneshana ukenge. Jinga jinga tu. Puzi upuzi tu. Shida kufanya vitu vya maana kisa Gilbert. Na bado na naona nimekupiga kofi dogo. Nilikuwa nataka nikuweke kabisa. Halo.
Siri ya ndoa ni maumivu ya moyo wangu. Siri ya ndoa inanibana kama mnyororo. Siri ya ndoa imenifanya mgeni kwangu. Siri ya ndoa ni maumivu ya moyo wangu. Oh, unanidanganya kwa tabasamu lako, maneno matamu, macho yananikwepa, simu zako usiku, majina yasiyojulikana. Kila kicheko chako kimenichoma ndani, wivu unachoma kama makaa ya moto chini ya ngozi. Ninakuuliza kwa sauti ya utani, unanijibu kwa mzaha unauma. Siri ya ndoa ni maumivu ya moyo wangu. Siri ya ndoa.
Vipi ndugu yangu?
Safi. Niambie.
Yaani unajua toka tumefika hapa sikuelewi. Ni kama mawazo yako hayako hapa kabisa. Vipi nyumbani kuna tatizo?
Ya, tatizo lipo. Mke wangu siku hizi amekuwa mtu wa kufanya maamuzi kibinafsi sana. Inafikia hatua dada yake anaumwa, analazwa. Mimi kama mume wake sijui, nakuja kupata taarifa nikiwa kama mtu wa mwisho. Hivyo ndio vitu vinavyonifanya nawaza.
Lakini kaka, mbona umekuwa umeenda mbali sana, unakuwa muamini sana mkeo? Yule ni mke wako, ndo kwanza ndoa changa ujue. Sometimes unatakiwa unakaa naye chini. Mimi nilikuwa naomba tu nishauri kitu kimoja. Acha kumfikiria vibaya wewe mwanamke. Tunanielewa? Alafu ndugu yangu, kitu kingine, yule ni mke wako, ataenda wapi? Pengine akili yake haikuwa sawa alivyopewa zile taarifa.
Sawa. Kwa kweli ishatokea basi ni sawa.
Siri ya ndoa ni maumivu ya moyo wangu. Siri ya ndoa.
Hivi kaka, najua urafiki wetu una muda mrefu sana. Mimi kuna swali nataka nikuulize. Hivi kwa mfano ukajua kwamba mwanamke wako anakusaliti nje na mwanaume mwingine, utafanya nini?
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Inaonekana unampenda sana shemeji na unajali sana kuhusu yeye, hasa pale familia yake inapopata tatizo.
Labda nikwambie kitu kimoja. Nadhani unatambua mapenzi yanauma kiasi gani. Sasa basi, pimbi yoyote atakayeingilia mapenzi yangu, haswa ndoa yangu, niko tayari kuua.
Kaka, kuua?
Siri ya ndoa ni maumivu ya moyo wangu. Siri ya ndoa.
Kuna jela ndugu yangu. Mapenzi tu ndio yanakufanya uue.
Yeah, sema tuachane nayo. Tunywe vinywaji.
Kunywa.
Nikiwa na wewe, hisia zangu zikacheza kama mtoto. Kicheko chako kilikuwa pumzi yangu, nilikuamini kuliko nafsi yangu, yeah. Lakini sasa machozi ya siri yananipata gizani, unarudi nyumbani na harufu za mbali, ukificha pete ya roho mfukoni. Siri ya ndoa ni maumivu ya moyo wangu. Siri ya ndoa inanibana kama mnyororo. Siri ya ndoa imenifanya mgeni kwangu. Siri ya ndoa ni maumivu ya moyo wangu. Oh, unanidanganya kwa tabasamu lako, maneno matamu, macho yananikwepa, simu zako usiku, majina yasiyojulikana.
Hivi wewe unajikuta nani? Kutwa nzima kufuatilia maisha yangu. Wewe unalipa mshahara kwamba usiponifuatilia basi pesa haingii? Eh? Sina kuuliza.
Mwanamke asidi wewe, malaya, mjalana usiojua vibaya wewe. Yaani wewe kwa nje unaonekana msafi ila kwa ndani ni mchafu wewe.
Siri ya ndoa ni maumivu ya
Vizuri sana binti. Ila jiangalie na uhakikishe hii vita uliyoianza unaimaliza. Kwa sababu yani ni hivi. Yani wewe nitakuja nikufanye kuku mdogo. Unamjua kuku mdogo? Punguza kielele. Haya ni maisha yangu. Sijui unanielewa? Yaani naenda, narudi, natoka, nimevaa hivi, hayakuhusu. Au unamtaka bwana wangu? Eh?
Aha. Nimtake bwana wako. Kwa lipi labda? Eh? Kwa lipi yani mpaka nimtake huyo bwana wako? Kwanza nesi yani alikupata kwa makusudi tu, afu kajileta kwa bahati mbaya. Upo mpaka hapo. Afu nitishi kwa lolote. Maana kwanza nikikuangalia jinsi ulivyo, mimi na wewe hatuendani. Mimi ni msimbe, lakini naridhisha na ninaita. Je, wewe? Ha. Ha.
Anyway, ila jiangalie sana na njia zako binti. Kufuatilia maisha yangu ndicho ninachokusihi. Hayo mengine bwana na nini niachie mimi. Sijui unanielewa? Jiangalie. Nakupa pole sana. Yaani ni hivi, maisha yangu, mume wangu, kuchepuka, kuvaa vibaya niachie mimi. Sijui unanielewa? Nipishe.
Kwanza nakwambia unitishi, sasa nikikwambia unitishi wala unibabaishi. Malaya wewe.
Kama kivuli cha giza nilivyojificha, nashuhudia maumivu, penzi linaloyumba. Moyo wangu unalilia, lakini kimya kimetawala.
Lida. Lida. Lida mama.
Beka.
Hebu njoo na kisu mara moja tukate matunda.
Asa nakuja.
Haya, haraka.
Nilikuwa na ndoto ya kumiliki moyo wako, lakini ulipoingia katika dunia yangu uliondoka. Ningekuonyesha upendo wangu, ningekuja kwa njia yoyote, lakini wewe umejifunga, unampenda mwingine kwa nguvu zako zote.
Kwa siri, lakini moyo wangu unaumia.
Wewe mbona umenikasirikia hivyo? Tanzania nimemeza figo yako. Ha? Unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini na hicho kisu?
Siri ya ndoa.
Sinaongea na wewe.
Kaka, nimeona bora nijiue tu, kwa sababu hutaki kunisikiliza mdogo wako nataka nini. Hiyo inaonyesha ni kwamba hujali furaha yangu. Bora nijiue tu ili na wewe ufurahie.
Hapana mdogo wangu, nakuomba usifanye hicho unachotaka kukifanya. Tafadhali please. Hicho ni kisu ulichoshika eti. Alafu mimi bado nakuhitaji mdogo wangu. Tafadhali. Naomba unielewe mdogo wangu. Nakuomba. Acha kabisa, hicho ni kisu. Acha kabisa na masiara na kisu mdogo wangu eti. Mimi bado nakupenda mdogo wangu. Kwa hiyo unataka nifanye nini?
Una uhakika utafanya kitu ninachokitaka mimi kaka?
Hicho kisu mdogo wangu. Lida. Lida mdogo wangu, Lida mama, hicho kisu kinaua eti.
Nakuuliza, una uhakika?
Ndio, na uhakika. Niko tayari mdogo wangu. Nakusikiliza wewe tu.
Basi nataka ukaniletee Gilbert hapa. Kamlete kwangu sasa hivi. Nataka awe hapa. Awe na mimi. Na hiyo ndo furaha yangu kaka. Unalijua hilo kabisa. Uko tayari kufanya hivyo? Uko tayari?
Ah? Yule jamaa? Ah ah, siwezi. Wewe kama unajua jue ba. Siwezi mimi kwenda kule. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani mdogo wangu, eh? Mimi yule jamaa nimeshagombana naye. Iweje tena nitoe mguu wangu niende kule? Ah, wewe bana jiue. Eh, kama unajua jiue bana. Mimi siwezi nikaenda huko. Unafikiri anatuchukuliaje sisi? Tuonekana wapumbavu, hatuna akili. Ah.
Unadhani natania? Kaka MJ, unadhani natania kwenye hili? Basi
Ah, hapana, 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 hapana. Kwa kuwa ni wewe mdogo wangu. Nakupenda sana, niko tayari kufanya chochote. Nimekubali. Ni mradi uwe na furaha, nimekubali. Nitaenda kumleta.
Basi nenda kamlete haraka sasa hivi. Na ukichelewa utakuta mwili wa mdogo wako tu. Nenda bwana, unasubiri nini?
Naenda, naenda mdogo wangu. Basi mama, naenda namleta sasa hivi.
Nenda, unasubiri nini?
Basi naenda, naenda.
Acha nisubiri matokeo ya mchezo wangu. Una akili sana Lida.
Shindwa kuelewa, japo moyo wangu unashindwa kusikiza jinsi ya kuishi na upendo ambao haujibiwi, mara nyingi na kulala kwa machozi.
Awamu hii Gilbert lazima uje kwangu tu. Nimeshatumia hisia mara nyingi, sasa hivi nimetumia akili. Itakuja tu.
Nilikuwa na ndoto ya kumiliki moyo wako, lakini ulipoingia katika dunia yangu uliondoka. Ningekuonyesha upendo wangu,
Lida. Lida. Lida.
Umemleta?
Ah, nimemleta. Nani tena?
Siri ya ndoa ni maumivu ya moyo wangu. Siri ya ndoa.
Unajua sijakuelewa unamaanisha nini. Nimemleta nani?
Yaani wewe acha tu shoga yangu. Nimefanya tukio hapa. Hata shetani mwenyewe haamini. Shoga yako nimetishia kujiua.
Nilikuwa na ndoto ya kumiliki moyo wako, lakini ulipoingia katika dunia yangu uliondoka. Ningekuonyesha upendo wangu, ningekuja kwa njia yoyote, lakini wewe umejifunga, unampenda mwingine kwa nguvu zako zote. Nakupenda kwa siri.